Mnamo Juni tarehe 25 wakati wa maandamano, Kevin Odhiambo, mpiga picha wa kibinafsi, anadai alitekwa nyara na maafisa wa polisi na kupelekwa mahali pasipojulikana kuhojiwa. Kevin sasa yuko huru na leo anatupa simulizi yake jinsi alivyopitia mikononi mwa polisi na hata kuhujumiwa na polisi akiwa kizuizini.
Ni zaidi ya mwezi mzima sasa tangu kupamba moto kwa maandamano dhidi ya mswada wa fedha. Wakati huo huo, taifa pia lilishuhudia matumizi ya nguvu kupita kiasi kutoka kwa vitengo vya usalama katika juhudi za kuzima moto huo wa wanajenzi. Ndani ya purukushani ya haya yote ni Kevin Odhiambo, mpiga picha wa kibinafsi ambaye alitekwa nyara na polisi wakati wa maandamano. Kevin alikuwa akipiga picha zinazoonyesha maafisa wakitumia nguvu kupita kiasi, wakiwajeruhi na kuwaua waandamanaji mchana peupe. Kupotea kwake kulisambaa mitandaoni kama upepo kati ya wengine wengi waliopotea kwa njia sawia. Kevin sasa yupo huru na leo anatupa simulizi yake. Safari yetu ya kumtafuta Kevin Odhiambo inaanza hapa katika afisi za KUTV. Kevin ametuarifu yupo kati mwa jiji la Nairobi na huko ndiko tunakoenda kumtafuta. Njoo nasi. Masaibu ya Kevin yalimgeuza mwenye hofu na hata akitembea zake mjini anaonekana kujawa kiwewe. Anasema ushujaa wake kusudi kumkatizia maisha. Pindi alipoonekana na polisi akiwapiga picha wakati wakihujumu sheria, alitangaza uhasama nao.
As I was advancing with the other protesters and as I'm documenting at the same time, it came to a point I felt I am not in a safe spot with the police, because one asked me, which media are you working with? He could see I have a press jacket, so I just shoved him and continuing filming.
Baadaye wakamkamata.
So as I was leaving, heading home, I got arrested by police officers. They were men in blue. They arrested me. They did not have a badge, the badge number, so I could not identify who they are.
Akiwa mpweke mikononi mwa polisi, ikawa ni vita.
When I was exchanged from the police truck to the white Probox, it was rough, it was physical, because they manhandled me.
Kevin anasema polisi hata walimdhulumu sehemu zake za siri huku wakimhoji.
The two men had sandwiched me, wakaanza kuniharass, the sexual assault. I was pressed in between my groins and being asked questions that I don't even have answers as we are proceeding out of CBD.
Katika safari hiyo Kevin alikuwa amezibwa na kitambaa usoni asijue wanakokwenda.
We drove like almost 30, 31 hour. I could feel tulienda, we were off-road. I could feel because the ride was bumpy and it wasn't that smooth. It was just bumpy, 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 bumpy. And it was getting quiet. Then I knew probably I'm being taken out of CBD.
Safari iliyochukua takriban saa moja ilifikia kikomo. Hatua ya pili ilikuwa kuingizwa katika chumba kimoja. Hapa Kevin akazuiliwa.
Mimi vile nilipelekwa in the room, I was in a different space. I couldn't tell if we were in the same room or in a different room, but I could tell there's someone else there. My hands were tied at my back and I've been blindfolded at the same time.
Akahojiwa kwa mabavu huku akihujumiwa. Polisi walitaka kujua nani aliyemtuma yeye na ni nani alikuwa akifadhili maandamano.
So nikiwa nimekalishwa chini, this man alinisimamisha. I was like, Nilikuwa nimechokiwa on the wall and he was really pressing hard on my groins, insisting for me to talk and give them information of who is funding the protest, why am I filming, and what is the intended purpose for me having these footages.
Kevin alikuwa na jibu moja tu, kwamba yeye hajui. Ni jibu ambalo liliwakera waliokuwa wakimhoji, wakaendelea kumdhihaki.
I begged him and I told him, I don't know who's doing this, because if you can see in the news, everyone is saying it has no leader. For me, I'm just here documenting what needs to be documented. And he felt as if I'm not cooperating. The assault continued and he began getting physical with me.
Kevin aliachwa hoi na kwa mara ya kwanza wazo la kifo chake likampita.
In this room, I knew for sure I'm going to die. And if I manage to leave this place, maybe by miracle, because I'm helpless, nimechapwa, I am weak, I've been assaulted already.
Kwa bahati nzuri Kevin alitoka uhai. Baada ya masaa kadhaa ya mateso na hujuma, hatimaye Kevin aliachiliwa. Polisi walimtupa kando na barabara kuu ya Waiyaki hapa Nairobi. Hadi leo hajawahi kuona nyuso za waliomteka au kubaini majina yao. Aliachwa tu na kumbukumbu ya mateso, maisha yake yakibadilika milele.
Munene, for a fact, what I went through, no human deserves to go through it.
Munene Weru, Runinga ya KU.